Ambacho nakiona hapa ni kitu very simple. Najua hii sura yako naiona mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa sababu hey, Karosa Pradeva. Ambacho nakiona this is like someone, ni kama mtu ambaye kwenye njia ndefu. Anatembea njia ndefu ambayo hiyo njia usipojua Mungu anachokisema ni ile nyepesi kukata tamaa. Hii ni safari ambayo unahitaji kujua Mungu anataka uende wapi, mahali gani unatakiwa uende kulia na kushoto, kwa sababu inaweza kukukatisha tamaa. Kwa sababu right now unavyozungumza it's like umesimama katikati, alafu malaika amesimama kulia na kushoto, wameshika ni kama bango wameandika inaisha leo, Alpha and Omega. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Alpha.
Unaitwa Alpha. Sio kama unaelewa. Ndio useme. Mimi nasema ninachokiona hapa. Au ulikuwa umeniambia jina lako?
Hapa.
Kumbe unaitwa Alpha. Hallelujah. Kwa it's like angels wamesimama hapa na hapa and then wameshika bana. Imeandikwa Alpha and Omega. Kwa kama unaitwa Alpha, ina maana Omega, kile ambacho Mungu anakitafuta, this is the end point. Anarelease. Nini kimekufanya leo uje kuabudu hapa?
Nimetoka mkoani jana usiku saa 7, saa 8. Sasa nimekuja tu kwa ajili ni kwa mara nyingine narudi huku.
Mara nyingine.
Lakini nimekaa sana mkoani, kwa hiyo nimefikia hapa Kimara mwisho.
Kimara mwisho. Na unajishughulisha na nini?
Kwa hiyo
Biashara?
Hapana, mimi ni mwimbaji tu.
Nini? Mwimbaji.
Mwimbaji.
Umeanza lini uimbaji?
Nimeanza 2013 nikiwa natumika tu na waimbaji.
Okay.
Lakini binafsi nimeanza 2016. Sasa hilo jina la Alpha na Omega ndio jina ambalo natumia kwenye
Hallelujah. Kumbe ndio jina unalotumia.
Ndio hilo natumia hata YouTube pia, ukiandika tu Alpha Omega Bukuku TZ ndio hilo hilo YouTube.
Karoba sekataya.
Kwa hiyo nimeshangaa tu sana ulivyosema Alpha na Omega.
Wow. Kwa ningekuwa mnaona God is wonderful. Mungu ni wa ajabu. This is God. Listen, hii safari ya uimbaji kuna vitu unavyohitaji uvione kwenye hii safari yako ambavyo bado havijamaterialize.
Ndio.
Ni kama vinafika hadi hapa mkononi lakini bado havikai hapa.
Ndio, ndio. Ndio.
Na potential ipo. Uwezo Mungu wa kufanya hichi kitu unachotaka kufanya upo.
Ndio.
Lakini sasa unatakiwa upate sauti ambayo itakuwa inakuelekeza kila unapoenda. Inakwambia hapo kulia, hapo usiingie. Kwa sababu muda mwingine katika utumishi unaweza ukaingia sehemu ambayo inaonekana ndio utafanikiwa katika unachomtumikia Mungu, afu paka kudelay. Yaani paka kufanya ilibidi uchukue miezi miwili, ukachukua mwaka. Lakini panaonekana kama panakufaa. Ni kama ndo hapa. Sina unanielewa. Una nyimbo kama ngapi wewe?
Kama 8 9.
8 9. So what is going to happen is simple. Kinachotokea ni chepesi. Kwa sababu Mungu atachoenda kukifanya sasa hivi. Sawa? Unachohitaji ni favor. Kuna namna ya kibali ambayo sasa ulikuwa umekuja kuichukua hapa. Ndio lengo la kufika hapa. Ndio Mungu atataka uje hapa. Kuna kibali.
Amen.
Kwa sababu ambacho kinatokea ni kwamba hiki kitu kipo. Mungu ana makusudi. Wala usisikize sauti yoyote kama labda umefanya mistake, labda ujiongeze na vingine. This is it. Lakini sasa vita ipo. Vita ipo. Na vita inayokuja, ndio maana ile somo nilikuwa nafundisha wana wa Mungu. Inatoka kwa watu. Sawa?
Ndio.
The people wapo wanaokuja kwenye maisha yako. Hapo ndio unatakiwa umakini. Uko YouTube unaandika Alpha Omega. You are thing. Lakini ninachokisikia sasa hivi, Mungu atachokifanya hichi kibali, upate one moment, tukio moja kuanzia leo ambalo utaenda kufanya kuimba mbele ya watu. And from that moment kila delay mlango uko unachelewa ndio uta open up. Sawa?
Amen.
One.
Amen.
Unahitaji one event. One event.
Amen.
Serious one. Userious wa event sio lazima watu wawe 200. Hata kama watu wako 50 wangapi, lakini ukiwa pale Mungu anakupa favor, kibali kiasi kwamba roho za watu zinaambatana nawe baada ya kuperform. Sio tu wanaishi kusema ubarikiwe. No. They start sponsoring, bwana nenda. Ndio ninachokizungumza hapa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa unahitaji sasa kitu kiongezeke hapo.
Amen.
Kwanza kabisa unaondoka nini?
Mi bado nipo na niko natafuta mahali pa kutulia saizi kusali.
Bado upo. Omega, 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 Omega. Hallelujah. Kwa sababu nasikia sawa. What is happening? Kulikuwa hamna. Yaani mwaka mpya unavyo cross over. Sawa, utakuwa mtu mwingine.
Amen.
Yaani unapoingia 2024.
Amen.
Kuna maswali utakuwa tayari umeshapata majibu.
Amen.
Kwamba okay, ni hapa. Kwa sababu nasikia hata nakwambia unapoteza muda hichi. Unapoteza muda. Fanya na vingine. Nataka kuuliza unafanya nini biashara?
Nina kashamba fulani.
Okay.
Kwa hiyo
Nao sasa unajibu zuri, uko unalima, mkulima. Okay.
Tayari. Sasa ikanipasa nitoke maana nishamaliza.
Ndio.
Nije huku sasa kupambana tena.
Sawa. Hapo sasa umenijibu vizuri. Kwa kuwa unafanya ukulima pia. Kwa unajishughulisha na kitu huko. That's good. Kwa unachoamini sasa hivi nini? Unahitaji, unaamini kinachokwambia unahitaji event au ombi lako kwa Mungu ni uchumi? Mungu akupe finances, hela ili ufanye hicho unachotaka kufanya.
Mungu anipe kwanza uwezo wa kufanya kitu ambacho nahitaji kukifanya.
Piga makofi. Hallelujah. That's good. Waimbaji wengi wanakoseaga hapo, wanadhani wanahitaji pesa. Hapa nikipata mtu anisupport nipate kifaa, yani nifanye hivi, niingie studio. Unahitaji ability, kuna kitu ndio hicho nasema favor, ambayo mtu anaweza akakaa pale nje, watu wakaja kumsikiliza. Favor ukiwa na kibali, watu na milango inakufuata. Sawa? Kwa hicho ndio ambacho uko unakihitaji sasa.
Amen.
Kwa leo nataka nikwambie, Mungu atakuweka mahali utashangaa unavyoiacha 2023.
Amen. Amen.
Utakuwa surprised event anayoweka kabla 2023 kuisha.
Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
That is it.
Amen. Asante.
Hallelujah.
Amen.
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mrejesho wa ibada. Leo tutakwenda kukuletea mrejesho wa ibada ya siku ya Jumatano ambayo ni Jumatano ya Bible Study kama ambavyo ni kawaida, na kichwa cha somo cha ibada ya leo ilikuwa inaitwa Wana wa Mungu. Tumekwenda kujifunza mengi kuhusiana na hilo somo. Siko peke yangu, niko na kaka hapa, utamsikia wote kwa pamoja tukikuletea mrejesho wa ibada ya leo ulivyokuwa. Karibu ungane na sisi kwa dakika chache na Mungu akubariki sana. Amen. Neema iwe kwako.
Na kwako pia.
Amen. Karibu kwenye kipindi chetu cha mrejesho wa ibada.
Asante sana, nashukuru Mungu leo kuhudhuria kwenye kipindi hiki.
Amen. Mungu akubariki. Unaweza ukawaambia watakaotazama majina yako.
Mimi majina yangu naitwa Alpha Msanjila. Alpha Msanjila.
Amen. Kaka Alpha, unaweza kutuambia ibada ya leo imekuwaje kwa upande wako?
Ibada kwa upande wangu mimi, kwa sababu nilijipanga kupokea, kuna kitu nimepokea. In short tu ilikuwa nzuri sana, ibada ambayo imefunua vitu vyangu kadhaa kupitia kile ambacho kinafundishwa. Unajua kila kitu kinachofundishwa kuna vile kinatengeneza ndani. Sasa wewe unajua wewe mwenyewe. Sasa kuna vitu vimefunuliwa ndio kupona hivyo. Kwa hiyo mimi namfurahia Mungu kwa sababu kwanza kuna vitu ambavyo Mungu amevifunua kwangu, nimeiona neema kwenye ibada ya leo.
Amen. Umepewa unabii leo. Unaweza ukatuambia kuhusu Alpha na Omega. Mtu wa Mungu alivyosema anaona malaika na zaidi. Unaweza ukatuambia mwenyewe kuhusiana na hiyo Alpha na Omega.
Ndio. Mimi sikumwambia jina, ila tu nilikuja kwa ajili ya kusali. Ni maeneo ya karibu na ninapokaa. Kwa hiyo nikasema ngoja nitafute sehemu ya ibada ambapo nitatulia kwanza kupumzika. Lakini sikumwambia chochote. Akaingia kipindi tukiwa tunaabudu. Shangaa akazungumza, mwishoni akazungumza kauli ya kusema Alpha na Omega, yani ni Alpha mwanzo na mwisho. Sasa mwanzo na mwisho ndio kitu ambacho nakitumia sana kwenye huduma yangu. Sasa nikaona kabisa kuna kitu ambacho Mungu amemuonyesha, na isitoshe kuna vitu ambavyo Saizi niko na fight. Kwa hiyo ni ishara tosha ya kusema kabisa kwamba Mungu amemuonyesha, na vingi kasema. Sasa na kila anachokisema ndo kitu ambacho mimi naona kabisa hichi nacho kiko miongoni mwa vitu ninavyofanya. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa
Umemwona Mungu kwako akiongea na wewe kupitia Nabii Meizon Jumatano ya leo. Una neno gani moja la kumwambia mtu ambaye labda hajawahi kufika huduma ya Maisha ya Neema au hapati nafasi ya kuabudu? Unaweza kumwambiaje tukiwa tunawaaga watazamaji wa kipindi chetu cha Mrejesho wa Ibada?
mimi ninachowaambia tu wawe tu wanatambua, unajua kwenye hii dunia kuna kitu kinaitwa amani. Amani ya mtu ndio maisha ya mtu. Maisha uishiwi na mtu, maisha unaishiwe mwenyewe. Kwa hiyo vitu ambavyo umevisikia wewe ambaye umefuatilia mtumishi wa Mungu kabisa, kama havijakugusa basi unahitajika amani ya tofauti sana iingie kwako, sababu mimi ninachowaambia tu ni kitu kimoja. Naona kabisa ziko mbegu ambazo za kuota kwenye maisha yako wewe ambaye hujai kufika maeneo. Kwa hiyo fika ili upate msaada ya kusaidika.
Amen. Mungu akubariki sana. Nirudie alichokisema kaka Alpha hapa, anasema kwamba kuna mbegu za kuota kwenye maisha yako na utasaidika. Amen. Kwa hiyo karibu sana huduma ya Maisha ya Neema. Tukuage kwa sasa, ukae tayari kupokea mrejesho mwingine wa ibada wakati mwingine. Mungu akubariki na uwe na jioni njema. Karibu sana huduma ya Maisha ya Neema.